AfCFTA inaunda soko moja lenye zaidi ya watu bilioni 1.3, jambo ambalo linaongeza fursa za kibiashara na kupanua wigo wa masoko kwa wajasiriamali wa bidhaa na huduma zao. Kupitia AfCFTA, wajasiriamali wataweza kuyafikia masoko ya nchi mbalimbali, kuondokana na vikwazo vya forodha na visivyo vya forodha, pamoja na kutoa fursa ya ushirikiano na kutoka katika nchi nyingine na kupata uzoefu pia na kujifunza kutoka kwa wenzetu waliotangulia zaidi. Kama taifa tunapaswa kuchangamkia fursa hizi na nyingine nyingi ambazo zinaambatana na eneo la biashara huria la bara Afrika. Nimefurahi kuona hapa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha FSDT, GIZ na Trademark Africa. Uwepo wenu unadhihirisha dhamira ya dhati mlionayo katika kuwaunganisha wanawake wajasiriamali na fursa hizi za AfCFTA. Mnastahili pongezi nyingi kwa jitihada hizi.
Lakini mimi binafsi napenda sana kuwezesha kina mama. Is part of my passion. Ni moja ya jambo ambalo kwangu ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Na ni jambo ambalo kwa upande wa CRDB Group ni moja ya nguzo muhimu ambayo tutajivunia kama shirika. Tunapoanza ubunifu huu, na kwa wale ambao mmekuja kwenye semina hii, hii ni fursa. Ni kwa nini nasema ni fursa? CRDB Foundation inatoa mikopo wezeshi. Inakupa elimu, inakunacha, unakuwa formal kutoka informal, inakuwa mtaji wezeshi. Inakulea. Ukitoka kwenye mtaji wezeshi, tunakupa mtaji wa kati. Kwa sababu hii ni kundi moja, lakini tuna imani ukiwa kati utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kupata mkopo mdogo, wa kati mpaka mkubwa. Naposema mkubwa, hatuna idadi, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kukupa mtu mmoja tu peke yako kwa mabenki zaidi ya bilioni 300. Ni sio kidogo. Kwa hiyo nategemea wadau walioko humu ndani, muda si mrefu mtakuwa matajiri wa kesho kupitia hii.